Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Umar na Anas bin Malik radhiyallahu anhuma wanasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, min ashrati saa, katika alama za kiyama, alfuhshu watafahush, ni kufanyika kwa machafu na machafu kufanyika waziwazi. Wa qati'atu rahim, na kukatika kwa udugu, watu kukata udugu. Watakhwinu lamin, na mtu aliyekuwa mwaminifu kufanywa kwamba yeye ni khaini. Wataaminu lkhaini, na mtu aliyekuwa khaini yeye ndiyo kuaminiwa. Ndugu zangu katika imani, ziko alama mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuwa akizitaja katika hadithi tofauti tofauti kuonyesha dalili ambazo tukiona matukio hayo basi tujue sasa kiyama kimekaribia. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza kwamba katika dalili ambazo ukiziona ujue kwamba sasa kiyama kimekaribia ni kuenea kwa machafu, kisha hayo machafu yenyewe yakaekwa wazi. Si kwamba watu walikuwa hawafanyi machafu, hapana. Tangu zamani watu wakifanya machafu, lakini wakifanya kwa kuyaficha. Lakini ikifika mahali ukiona ulevi, mtu kulewa anaona ni sifa, mtu kujiuza, mwanamke anaona ni sifa, mwanamume kufanya uchafu anaona ni sifa, anajitangazia, mtu kuwa mwizi anaona ni sifa, mtu kuwa mshirikina anaona ni sifa. Tukiona machafu halafu yale machafu watu wanayatangaza, wanaona ni sifa, basi tujue sasa kiyama kimekaribia. Halafu na watu kukata undugu, watu wakifika mahali wanakatana kwa sababu ya mali, wanakatana kwa sababu ya watoto, wanakatana kwa sababu ambazo hazina maana. Tujue hizi ni dalili za kiyama. Na ikifika mahali wale watu waaminifu, watu wa kweli, watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakawafanya ndio waongo, ndio mahaini, wakawa sasa hawaaminiwi, tujue hizo ni dalili za kiyama. Na wale watu ambao ni waongo, ni matapeli, ni malaghai, hawa watu ndio ikawa sasa ni wenye kuwaamini, kuwaona ndio watu wa sawa, tujue sasa kiyama kinakaribia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na vituko vya kukaribia kiyama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.